It's your girl Foevah Dee. Karibuni sana na tafadhali subscribe, ambapo sasa hivi nakuletea ile after party after Eid na watu usiku walikuwa wakijiachia kinoma noma. Huyo hapo ni Paula, alikuwepo kwenye show na mama yake kwenye show ya Harmonize. Anasema leo kulala, labda kitanda kinifate nilipo. So ilikuwa ni party after party na watu kibao walikuwepo kwenye hiyo sehemu ambapo Harmonize alikuwa anatumbuiza. Huyu hapa ni rafiki wa Kajala, Imelda Mtema, lakini pia kulikuwepo kuna watu wengine wengi sana ambao waliweza kujumuika na familia ya Paula au familia ya Kajala. Kajala mmemwona? By the way, walipendeza sana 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 sana, yani walipendeza mno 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 mno, na walikuwa wakijiachia balaa, ambapo mambo yalikuwa hot sana. Nafikiri hii ni 12:45 ambapo waliweza kujiachia hapo, na Harmonize ndiyo alikuwa akifanya show yake fupi kwa ajili ya Idi Mosi. Haya, watu wa kumshangilia amepata kwa kweli. Mke wake ndo huyo hapo ambaye ndo Kajala, yuko lele lele, mwanaye Paula, wote wawili wakiwa wako so happy kumwangalia Harmonize. Lakini pia huku sasa kwa Fahyma kulikuwa kumenoga sana. Sikiliza jinsi ambavyo Rayvanny akitumbuiza, lakini at the same time akimwimbia mchumba wake, mke wake Fahyma.
Pesa, nguvu ya pesa pia. Na pesa ya pesa wewe.
Jamani, nguvu ya
Pesa anachangia, mbona sema pesa anachangia?
Very nice kwa kweli, na hivi ndivyo ambavyo waliweza kuspend Eid yao jioni, yani maanake hii sasa ni after Eid na watu waliendelea kuruka majoka mpaka asubuhi. So Rayvanny alitumbuiza kwa ajili ya wageni wake hapo, lakini pia aliweza kumuimbia mke wake na msanii wake mpya naye alikuwepo yule Kuslav, na yeye pia aliweza kuonyesha kipaji chake cha kuimba na kuwaimbia watu hapo live. Mambo yalikuwa mazuri sana upande wa Fahyma na watu walienjoy sana sana sana, na wageni walikuwa ni wengi na pia waliweza kuenjoy sana. Kama ambavyo unaona watu walimpongeza Fahyma kwa kuhost kitu kizuri na mambo yalikuwa kama hivyo. Nafikiri mengine mengi sana tutayaona kwenye In My Diary ya Fahyma, maanake kule huwa anaonesha almost kila kitu. Haya, mambo hayo yalikuwa ni mazuri balaa. Mambo ya mama na baba, mambo ya Rayvanny na Fahyma, mambo yalikuwa hot sana kama ambavyo umeshuhudia live hapo kwenye screen yako. Hawa sasa waliweza kuenjoy kwa sababu walikuwa kwanza nyumbani, yani hawakuwa na heka heka nyingi kama ambavyo watu wengine walikuwa na heka heka nyingi sana. Anyway, sasa hivi baada ya kuwatazama wawili hawa na mapenzi yao wakijiachia sana, twende kwa watu wengine ambao wao pia waliweza kusherehekea Eid kwa nguvu sana, yani kwa raha na kwa starehe zaidi. Na watu wao ni hawa hapa, walikuwa wakienjoy. Hii ilikuwa ni girls night, na hapa tunaye Sarah B, tunaye Karen. Hawa wote waliweza kutoka out na kuenjoy baada ya Eid, heka heka za mchana kuisha. Mambo yalikuwa mazuri, walipendeza sana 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 sana, na walikuwa wako, yani walikuwa wako ki queen vibes kama ambavyo unaona. Girls waliweza kuenjoy kiasi hiko, yani mambo ya pictures kama kawaida. Haya, na upande mwingine tunaye Tessy Chocolate, na yeye pia alikuwa na girls night hapo, walienjoy sana sana sana. Hii ni baada ya heka heka za mchana za Eid kuisha. Alikuwepo Halima Kopwe, alikuwepo Tessy Chocolate, alikuwepo Mutoni Paul, walikuwepo watu wengi, lakini ilikuwa ni all girls na waliweza kuenjoy mambo ya Eid, kama ambavyo umeweza kuwaona. Na upande huu tunaye Tunda na rafiki yake, na wenyewe nao waliweza kuenjoy sana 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 mambo ya Eid hayo. Kila mtu aliweza kuwa upande wake, lakini still waliweza kuenjoy Eid hii bwana. Watu wamejua kucelebrate, asikwambie mtu.
Na hapa tunaye Zaina baada ya kula wali wake mchana, baada ya kuenjoy mapochopocho ya mchana, mabiriani manini, usiku sasa aliweza kwenda na kuenjoy. Zaina anasema yeye ni fan wa Zuchu, yani yeye anampenda sana Zuchu, lakini sasa at the same time nyimbo zingine zikipigwa anachanganyikiwa, anaziimba mwanzo mwisho. Sasa haelewi kama yeye ni kweli fan wa Zuchu au vipi. Anyway, mambo ndio hayo hapo, na hivi ndivyo ambavyo imekuwa. It's all fun na watu wameenjoy sana. Endelea kusubscribe na kulike na kucomment.